Nimeletewa hii kompyuta ina shida ya keyboard, nimeambiwa keyboard haifanyi kazi. Sasa nitajaribu kuiwasha ili tujue kwamba shida iko wapi. Kama unavyoiona hapa, ngoja tuende kwenye tuifungue hata hii Word document. Word document ndo programu ambayo tunaweza tukajaribu. Kama tunavyoona nothing, haifanyi chochote. Tukumbuke kwamba tulivyoiwasha kwenye hichi ki power button imewaka, kwa hiyo ina maana kwamba hii keyboard huenda ni nzima, kwa sababu functionality, mwanga wa keyboard backlight unaonekana vizuri. Kwa hiyo troubleshoot kwa pamoja tujue kwamba what's the problems. Kwa kama ulivyoona haifanyi, cha kwanza tutakuja kwanza tuipate on screen keyboard. On screen keyboard tunakuja kwenye upande wa setting. Tukishaingia sehemu ya setting, tutaenda accessibility, tutakuja tutaikuta hapa hii on screen keyboard, kisha tutai enable. Tukisha enable itakuja hapo, kwa hiyo tutatoka. Tukija hapo tunaandika run. Tukija kwenye run tutai run hapa, hichi kirani hapa, tutakuja tutakileta juu hapa. Alafu nilikuwa nimeshaandika hii function yangu inaitwa regedit and then tutagusa okay. Tukishagusa okay, tuna uwezo tu wa kui minimize kwanza. Itakuja kwenye registry editor. Registry editor tutakuja ku click yes. Tukisha click yes itafunguka hapa. Hii hapa. Ngoja tuisogeze hapa ili ionekane vizuri. Ikishakuja hapo, tukishakuja kwenye system tutakuja kwenye current control. Current control hii hapa, current control set. Alafu tukishakuja kwenye current control set tutakuja kwenye services. Kwenye services tutatafuta I80 FGHI 80 42 port. Alafu tutakuja kwenye hii start hapa. Alafu tutakuja kuhakikisha value yake ni moja. Kwa tutaingia kwenye hii on screen keyboard and then tutaiselect hii, tutaifuta, tutaweka value ni moja, tutaweka okay. Tukishaweka okay, tutakuja kui restart hii computer. Okay, ngoja tui restart hapo. Tui restart. Kwa hii ni njia ya kwanza ambayo tutafanya troubleshooting, kwa sababu troubleshooting unavyojua tunafanya njia mbalimbali. Sasa hii ni njia ya kwanza ambayo tuna uwezo wa kuijaribu na tuangalie kwamba je, imefanya kazi au haijafanya kazi. Kompyuta inawaka huku, ngoja tuiangalie. Yes, kompyuta imewaka. Ngoja tuende tuangalie tena, tuifungue tena ile Word document. Word document hii hapa. Tuifungue alafu tujaribu tena kutype kama itafanya kazi. Okay, hapo kama unavyoona inafanya kazi. Kama unavyoona keyboard inafanya kazi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza ambayo ni rahisi zaidi pale unapokuwa kompyuta yako umeiweka labda Windows 11 alafu ghafla ikaacha kufanya kazi kwenye keyboard zake. Hiyo ndio njia ya kwanza. Kwa sasa hivi unaweza ukatype chochote unachoweza kufanya. Njia ndio hizo. Usisahau kufollow, kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia njia hii unaweza ukamjulisha na mwenzako kwa sababu ni njia muhimu ambayo pia inaweza ikakukuta siku na saa yoyote. Naitwa Sam.